Hagai 2 mstari wa 8. Kuna jibu letu hapo. Nimebarikiwa mimi na Bwana asifiwe sana. Yale mahitaji yale kama nguo, kulipa kodi, nauli kupanda kwenye bodaboda, kwenda saluni kulipa kwa ajili ya kusuka, kwenda kulipa school fees, huwaga tunabadilishana na nini? Na fedha. Hata mimi mmenikatia tiketi, kwani nimekuja tu nikamwambia jamani mimi naenda kuhubiri semina Iringa, twendeni. Wapi? Lazima nimepewa fedha, nikanunua tiketi nikapata, halafu ndo nikaingia kwenye basi nikaja. Kwa hiyo mahitaji yetu ya kila siku tunatumia nini? Fedha. Hagai 2 mstari wa 8 inasemaje? Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema. Kwa hiyo tukisema uchumi na Mungu tunamaanisha shughuli za kibinadamu ambazo tunazifanya ili tuweze kupata utoshelevu wa mahitaji yetu. Na kwenye mahitaji yetu lazima tufanye kazi, tufanye biashara. Na kwenye kufanya kazi na kwenye kufanya biashara hatufanyi hivi hivi, kuna fedha tunapewa. Na hiyo fedha tunayopewa, Biblia inasema Hagai 2:8, fedha ni mali na dhahabu ni mali.